الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل Karbala ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والرداء، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العلي العظيم. سماحة سيدنا، سماحة سادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika majlisi yetu ya jana ambayo ilikuwa ni utangulizi wa kuingia kwenye mada iliyopangwa tuizungumzie katika majalis za mwaka huu yenye unwani ya fi dhilali qissati Karbala, katika zivuli za kisa cha Karbala. Tulizungumzia jana kwa ufupi ili tuweze kuunganisha na leo nafasi ya qasas katika Qur'ani, ambayo tuliona ni nafasi kubwa inaofikia kiwango cha thuluthi ya Qur'ani, ambayo Mwenyezi Mungu amepatia habari za waliopita, ikiwemo ndani viswa vya mitumi, ikiwemo ndani viswa ama maelezo ya wapinzani wa mitumi, ikiwemo ndani maelezo ya baadhi ya wafuasi na waumini. Na hili nalo ni jambo linahitaji kuzingatiwa. Pili, tuliangazia jana kwamba Qur'ani katika kuelezea habari za waliopita haikutosheka peke yake kuwazungumzia mitume au manabii, bali hata haikuwazungumzia manabii wote na mitume wote, bali twaambiwa wale waliotajwa katika Qur'ani ni 25, ni 25. Na aya iliyoko katika Suratu Ghafir yathibitisha hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 78 Suratu Ghafir Atwambia, walaqad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Tumetumiliza kabla yako mitume wengi sana, kati yao kuna wale tulokuelezea kasasi zao na kati yao kuna wale ambao hatukukuelezea. Kwa hivyo sio lengo istiab kullu rusul, yani kueleza, si kitabu cha historia hiki kwamba hakifai kubakisha mwingine ambaye asitajwe. Lengo kuna ujumbe wataka kufikishwa, na kama nilivyowaambia jana, Qur'ani ilitagua baadhi ya qasas ambazo ikaziita ni ahsanul qasas, ambazo zitaweza kutumikia malengo yake na kutumikia mwenendo wa tablighi na dawa ya Uislamu. Kitu kingine ambacho nilikiashiria jana, napenda kukitilia mkazo kabla sijaendelea. Wanazuoni watuambia kinachotofautisha Qur'ani na wengi katika wanahistoria hususan wa Kiislamu walioandika vitabu vya historia katika karne za kwanza ni kwamba Qur'ani yatunukulia sisi historia ya harakati za umma, sio historia ya watu maalumu. Na ndio jana nikawaambia haikujali kujua majina, baba yake ni nani, mama yake ni nani, sehemu alikuwepo ni wapi, mwaka gani alizaliwa, mwaka gani alifariki. Haikushughulika na mambo hayo Qur'an, kwa sababu lengo ni naklu at-tajruba. Tajruba ya nani? Ni kutupa sisi majaribio ya umma kwa jumla, ambao minal asaf, la kusikitisha, ukishika vitabu vyetu vya historia vilivyoandikwa, hata baadhi utaziona katika majina yake, wanazuoni watuambia ni tarikhul muluki wassalatin aktharu min kaunihi tarikh al-umam au tarikh al-umma. Ni tarikhi ya wafalme, ni tarikhi ya watawala. To utakuta leo ukisoma waelezewa watawala wa Bani Umayya mpaka alivyokuwa akivaa, alivyokuwa akikaa, alivyokuwa akila, alivyokuwa akilala, alivyokuwa akitembea, kuliko kuwa yatupa sisi tajruba ya umma wakati ule, bali yaruka watu ambao wana daur, kama nitakavyokuja kuwaonesha mbele, watu ambao wana mchango wamewekwa kando, ikabidi wajaze kwenye vitabu vyao mpaka viswa vya majalis ya lahwi, majalis ya starehe, nyimbo, tarabu, majalis za ulevi, kisha zikaitwa hili ni tarikhi. Nukta nyingine niliyoiashiria jana ni malengo ya qasas katika Qur'ani. Alhamdulillah niliwaelezea, sitoyarudia. Nukta nyingine ambayo niligusia jana ya kimsingi ni khasais, sifa maizi za Qur'ani katika kueleza qasas. Kawaambia kwamba ni asdaqul qasas, ndio viswa vya ukweli zaidi, ni ahsanul qasas, ndio viswa vizuri zaidi, na masala ya tikrar. Hapa ndipo niliposimama jana, kurudiwa kiswa mara kwa mara. Nina baadhi ya vijalizo kidogo kabla sijaendelea mbele, na ni tanabuhu. Napenda kutanabahisha kama wanavyozungumza maulama, japokuwa historia, qasas Zimepewa nafasi kubwa katika Qur'ani, lakini kitu ambacho chataka kiwemo akilini mwetu ni kwamba Qur'ani si kitabu cha historia, wala si kitabu ambacho malengo yake kimekuja kueleza visa. Qur'ani ni kitabu kimeteremshwa katika maisha ya wanadamu kwa ajili ya kumuongoza mwanadamu na kumfikisha katika malengo anayotakikana afikie, malengo ya kimbingu. Lakini alipokuwa huyu mwanadamu ni mwili na ni roho, ni akili na ni nafsi, ni mpandamanisho wa anasir mukhtalifa, ako na viungo tofauti, ili kuweza kumuathiri katika safari ya kumpeleka katika malengo, ni lazima kutumike kila mbinu zenye mahusiano na muundo wa kimaumbile yake. Nimekariri mara nyingi kwenye darsa zangu tofauti kwamba mwanadamu hapekeshi na akili peke yake, japokuwa akili ni msingi. Mwanadamu ana sehemu kubwa ya atifa, ya hisia, na ni lazima zipatiwe nafasi za kihisia. Na mara nyingi unaweza kupata matatizo ya kiakili, msingi wake haupo kwenye akili, japokuwa madhihirisho yake ya dhihiri ni kiakili, msingi wake uko kwenye nafsi. Sitaki kutoka kwenye mada. Leo mjadala mkubwa ulioko ulimwenguni kwa jumla na hasa ulimwengu wa Kiislamu ni suala la ilhad, watu kutoka kwenye dini, watu kumkataa Mungu, watu kukataa dini. Hii ni changamoto kubwa leo iko ulimwenguni na athari zake zimetapakaa kila mahali, na tunatarajia zaidi ya hapo, kwa sababu kazi inayofanywa na maadui wa Kiislamu ni hii. Lakini ukiisoma haraka hii ya ilhad, ya kumkanusha Mungu na kukanusha dini, dhahiri yake imevishwa nguo ya kiakili, nguo ya kifikra, nguo ya mijadala, kwamba utamuona yule mtu ana matatizo ya kifikra, lakini ukiingia kwa kina utakuta matatizo si fikra, matatizo ana matatizo ya kinafsi. Na kama nilivyowaambia, sitaki kutoka kwenye mada, lakini hata niwaambie tu nukta moja. Kuna research imefanywa, aliyeifanya hii alikuwa yeye pia ni mkanushaji Mungu na ni mwanafilosofi mkubwa ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu ya kusambaza fikra za kukanusha Mungu Magharibi, Ulaya. Baada ya muda akabadili msimamo wake, akarudi kwenye itikadi ya Mungu. Akafanya utafiti mrefu kuhusu sababu zinazopelekea watu kukanusha Mungu, na akaona mahala bora pa kuanza ni kuanza kuwatafiti wale wataalamu, sio wafuasi kama kina Freud na wengineo ambao wameandika vitabu vikubwa vikubwa kuhusu masala haya. Ameifanya research ndefu na ameichokea, akafikia kwenye natija kwamba wote wale walikuwa na matatizo ya kinafsi, ya kisaikolojia. Akatoa mfano mmoja, asema mtoto mdogo katika umri wa miaka 3, 4, 5 mpaka 7, katika kukua kwake, wakati anapoambiwa mambo ya Mungu, uwezo wa akili yake hawezi kumtasawar Mwenyezi Mungu kama vile sisi tunavyoamini. Ana uwezo mdogo.
Sasa yeye akuuliza Mungu ni nani, utamwambia Mungu ni yule aliyekuumba akakuleta wewe duniani. Atakuuliza Mungu ni nani, utamwambia Mungu ndiye anayekuruzuku, ndiye anayekutizama, ndiye anayekupatia chakula, ndiye anayekupatia hewa, ndio hizi ndio lugha utaweza kuzungumza naye. Sasa wanasaikolojia asema moja kwa moja kitu cha karibu chake anachokifikiria kumfananisha na Mungu ni baba, kwa sababu yeye aona baba ndiye alimleta hapa duniani, baba ndiye anayemlisha, baba ndiye anayemvisha, baba ndiye anampa himaya. Akipata tatizo lolote anakimbilia kwa nani? Kwa baba. Na wewe unamwambia Mungu ndio mlinzi, Mungu ndio kadhaa. Sasa yeye Mungu kwa fikra yake fupi ni nani? Ni baba. Mpaka atoke kwenye age ya miaka 10 kuja mbele ndo anaanza kupambanua baina ya Mungu na baba. Sasa mahusiano yake na baba yoyote yakiwa na matatizo ya reflect kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio wataalamu wasema hii fikra ya kuwaachia mama peke yake kulea watoto katika age ya miaka 3 na wazee wa kiume kina baba kutokuwa karibu na watoto wao yajenga msingi wa hisia za mtoto baadaye na Mungu wake. Sasa yeye utakuja kwambia Mungu gani? Lugha za leo zinaotumika, mbona Mungu hatuadhibu? Sio ndio fikra zinaotumiwa hizi? Mbona Mungu aleta mitetemeko ya ardhi? Mbona Mungu sijui aleta gharka? Sasa yeye afikiria baba alivyokuwa akimpiga akiwa mtoto, baba alivyokuwa simba nyumbani, hawezi kumkurubia kuzungumza naye, baba alivyokuwa tatizo katika nyumba, zile zote sasa wanaziita isqatat fikiria, anakuja kuziteremsha kwa Mungu. Na ndivyo alivyokuwa Freud. Ukimsoma Freud maisha yake ya udogoni, mahusiano yake na babake yalikuwa mabaya sana sana. Ametoa mifano mingi baadaye. Sitaki kuingia kwenye hii mada, inshallah kuna siku tukipata nafasi tutazungumza hii mada. Ninachotaka mimi, si kila tatizo la kifikra linatatuliwa kwa dalili za kiakili. Kuna baadhi ya matatizo ya kifikra yana misingi ya kisaikolojia na ya kihisia, na pana haja ya kuchunguzwa yule mtu mwenye matatizo yale ana matatizo gani ya kisaikolojia. Na ndio hapa utaona kwamba Uislamu hautosheki peke yake na akili. Uislamu pia watilia maanani suala la kihisia. Ndipo pale mkaambiwa mtoto yatima mumpe nafasi kubwa katika jamii, umpapase kichwa chake, umpe atifa, umpe hanan, masikitiko, zote ni kujaza ile nafasi. Sasa turudi kwenye mada yetu, kisa, story. Leo imebadilika, si kama zamani. Zamani ilikuwa kisa ni maktuba peke yake, chaandikwa peke yake. Leo kisa kulingana na teknolojia na maendeleo chaletwa katika maisha yetu kwa mbinu nyingi. Mchezo wa kuigiza ni katika mbinu za kukuletea nini? Kisa. Filamu hizi ni katika mbinu za kukuletea nini? Kisa. Series, musalsalati hizi tunaokaa tukaangalia, sijui za Kimeksiko, za wapi, za China, za wapi, ni katika ndia ya kukuletea wewe kisa. Haijalishi kisa kile ni cha kweli ama ni cha kutengenezwa, lakini kila anayekuletea kisa, hata kama wewe wakiona ni cha mapenzi, kama nyingi leo katika filamu za kimapenzi, za kifamilia nyumbani, pale ndani ana ujumbe anataka kuupitisha kwa kifikra kupitia hisia za kimapenzi, na mara nyingine sisi hatuzioni. Hata hizi filamu za cartoon za watoto ambao pengine wewe ukikaa ukizitizama hazina mbele hazina nyuma, waweza kutizama ukawa hujui nini kilichofanyika. Ona watu wapigana tu, kwa piganwa tu.
Hata hizi games waliotengenezewa leo, mwanzo walikuwa watoto wakionyeshwa viswa tu moja kwa moja. Siku hizi wamepewa wao role fulani ya kuingia kuchangia kukipelekesha kile kiswa. Akaingia akatagua, mimi nitakuwa huyu, yule atakuwa yule, alafu akacheza. Pale ndani kuna ujumbe wa kifikra wapitishwa kupitia hisia. Niwape mfano. Tizamani sana nyinyi siku hizi filamu za siku hizi hususan zinazotengenezwa magharibi, hata za Asia, za India, hizi za vita hizi games hizi wanazoteza watoto katika kupigana, mtaona kitu kimoja, nafikiri mtakubaliana na mimi. Siku hizi, zamani ilikuwa hakuna mambo haya, ni utumiaji wa wanaita khawariq, utumiaji wa nguvu ambazo mwanadamu hako nazo, wanaziingiza. Sijui aruka, zamani zilikuweko kidogo, sijui kina Superman, kina Spiderman, sio? Na siku hizi zimeshinda hao. Siku hizi hata hao watu wa kawaida utamuona jamaa amempiga ngumi mtu amemrusha mita 100 kule nyuma. Nyinyi mnaona mambo madogo haya, lakini nataka kuwaonesha philosophy inaupitishwa pale nini. Utaona watoto wacheza game, ana reload power. Kuna power hizo ndo wanaziita khawari, aina fulani ni za kindoto, ni mambo hayawezekani. Sijui anaruka mbinguni. Baadhi ya wataalamu wasema ile yatengeneza hisia kwa watoto na kwa wanaoangalia kwamba hawezi kujitetea katika ulimwengu huu mpaka awe na power. Anapokabiliwa sasa na changamoto za reality za kimaisha ambazo haziwezi kutatuliwa na Spiderman wala Superman wala anairuka mbinguni, zinatatuliwa kwa mapambano kama mapambano ya Imam Hussein alayhi salam. Imam Hussein hakungoja miujiza, alipambana, akakatwa mkono kama watu wanavyokatwa, akachinjwa kama watu wanavyochinjwa, akanyimwa maji. Hakuwa na switch ya kufinya kukateremka maji kutoka mbinguni. Sijui mumeona jamanini, ile ni reality. Sasa huku kwenye sinema wewe watengenezwa mpaka wabadilishwa fikra zako, waja kuishi katika ulimwengu wa hakika kwa fikra za imagination ambazo haziwezekani. Unakuwa mwepesi kusarenda, unakuwa wewe unangoja. Utasikia mtu anaketi ameonewa, amepokonywa haki yake, Waislamu wanyanyaswa nini, wanabaki kukaa wakiwaza tu. Kutawea hata sangine zinakupita, mimi nataka Mungu anipe nguvu kama sa Superman, nende niwaonyeshe. Haya, hakuna Superman kwenye reality, hakuna. Reality ni mimi na wewe, nyama na mifupa na hali ya kimaisha na wasaili zinazowezekana. Pambana. Sio, mmenielewa katika huu mfano vizuri jamanini? Kwa hivyo mnapokaa kuzitizama zile ni qasas, kuwani na hadhari ni nini kinachopitishwa kwa watoto na hata kwa sisi vijana na kututoa katika ulimwengu wa kihakika. Nirudi kwenye mada. Kwa hivyo Qur'ani imekuja na qasas nayo kama chombo cha kupenyeza ujumbe wake, kama chombo cha kupenyeza fikra zake. Sawa, zitapenyezwa kupitia hisia. Mfano leo ukisoma Qiswatu Yusuf, unasoma ni kama kiswa cha mapenzi kama wengine wanavyosema katika kuikosoa Qur'ani. La, si kiswa cha mapenzi kile, si kama hizi filamu. Kuna ujumbe wataka kupitishwa pale. Kwa hivyo Qur'ani si kitabu cha historia, pana lengo na lazima tuamiliane hivyo. Kiufupi ndugu zangu, tunapokuja katika Qiswatu Karbala ambacho hakiko mbali katika misingi ya Qur'ani, Ni muhimu tukitizame kama vile tunavyotizama Qasasul Quran. Pana ujumbe, pana fikra zinataka kupitishwa. Suala leo, vipi tunatakikana kukitizama kisa cha Karbala? Kwa lugha ya Kiarabu, kaifa nataamalu maa qissati Karbala? Vipi tutaamiliana na kisa cha Karbala? Kabla sijaingia ndani, kwa nini nianze hivi? Kwa sababu kuna kitu wataalamu wakiita almawqiful musbaq, msimamo wa kabla. Msimamo wa kabla. Namaanisha nini msimamo wa kabla? Fikra yoyote, mtu yoyote, kadhia yoyote inapokukabili wewe na ukawa kwenye msimamo wa kuitathmini ile fikra au kumtathmini yule mtu, kuna mchango mkubwa kabla ya kutathmini ya fikra zako za kabla uliokuwa nazo kuhusu yule mtu ama kuhusu kile kitu ama kuhusu ile fikra. Mathalan, yani kuna jamaa wamuona wewe tu atembea hapa barabarani Dar es Salaam, wapishana naye nini, humjui kwa kina, ukataka kumfahamu huyu mtu ni vipi, ni msomi ama si msomi, ni mkweli ama si mkweli, ni mwaminifu ama si mwaminifu. Inavyotakikana ni umtafiti. Kabla hujamtafiti binafsi, mathalan una watu wako wewe, una marafiki, una sehemu waenda kukaa na jamaa unaowaamini marafiki zako, ukenda ukauliza swali hili, ya ikhwani, ndugu zangu, kuna huyu jamaa fulani namuona apita pita sana hapa na nini, vipi huyu? Wale wakakwambia jamaa mrongo, jamaa tapeli, jamaa sijui hivi, anajifanya jua hanajualo. Yani wakakupa fikra, wakakujaza salbi, yani afkar salbia. Baada ya muda, kwa bahati mbaya ama mzuri, ukakutana naye sasa, wataka kuwasiliana na yeye kumtathmini we mwenyewe binafsi. Sasa ni wachache sana wanaoweza kutumia mizani za sawa katika kumtathmini yule bila ya kuathirika na zile fikra za kabla walizoingizwa. Kwa sababu hapa wewe mara nyingi huwa ushajenga msimamo, huyu ni mrongo, ushajenga msimamo, huyu si mwaminifu. Sasa hiyo ndo itakuwa attitude yako wanavyosema moja kwa moja, na ukitokuwa na hadhari unaweza ukamdhulumu, na pangine sivyo kabisa vile ulivyoelezewa. Sasa hizi tunaziita msimamo wa kabla. Leo Waislamu kwa jumla wana misimamo gani kuhusu Imam Hussein? Kabla hatujaja kwenye kisa cha Karbala, wamtizama vipi Imam Hussein? Ni nani Imam Hussein kwao? Ana daraja gani Imam Hussein? Ukipata majibu ya haya ndio inakupa wewe mwelekeo wa kukisoma kisa cha Karbala. Utakisoma kwa mwelekeo gani? Niwape mfano. Poleni, napiga mifano sana kwa sababu nataka fikra ziwe Wazi sana. Leo Waislamu sote twaamini mathalan Nabii Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni maasum, hafanyi dhambi. Nabii Allahi Adam ni maasum, hafanyi dhambi. Hii ni misimamo ya kabla nayokusudia. Baada ya kujenga ushakinai na misimamo hii, unapoletewa aya kwenye Qur'ani kwamba Nabii Musa alimpiga kofi mtu akamuua, sivyo? Kuna kisa alipokwenda kupata hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi, wale wanaopigana, akaingia kusaidia, akampiga kofi yule akamuua. Tendo lile la Nabii Musa kuua utalitathmini vipi? Ukitilia maanani msimamo wako wa kabla ya kuja kulisoma tendo lile, ulikuwa ukimtizama Nabii Musa ni nani? Kama ulikuwa wewe wamuona ni nabii min anbiya illah, sio tu nabii, ni ulul azmi, ni katika wale mitume bora. Kama wewe ulikuwa una imani kwamba ni maasum, hafanyi kosa, kwa hivyo utatumia nguvu zako zote za kiakili kulisawirisha tukio lile liwe litatembea katika misingi ya nini? Ya sawa, ili usimkosoe Nabii Musa. Lakini kwa mwingine mathalan anaimuona Nabii Musa ni mtu wa kawaida, au waliyadhu billah hakuwa nabii, au si maasum, anaweza kufanya makosa na aweza asifanye makosa, utathmini wake wa tukio lile na wako utakuwa tofauti. Kwa sababu gani? Msimamo wake wa kabla kuhusu Nabii Musa. Na hivyo hivyo chukua mifano mingine sasa, Nabii Allah Adam alivyokula ule mti na kadhalika. Sasa tujiulize suala hili, ni nani Imam Hussein kwetu sisi? Sasa hapa kuna kupishana kwa Waislamu. Kuna baadhi wanaamini Imam Hussein ni imamun ma'sumun min ahli baiti nubuwati almutahharin muayyadin min qibali llahi subhanahu. Na watu wanaamini kwamba Imam Hussein ni imamu maasum, hafanyi makosa, ni anatoka katika ile nyumba takatifu ya utume, nyumba ambayo kwamba adhhaballahu anhumur rijsa wa tahharahum tathira. Allah salli ala Muhammad. Na anachokifanya nyuma yake kuna nguvu na usaidizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuongoza. Huu ni msimamo ambao ndio msimamo wa Shia. Kuna watu wamwangalia al-Imamu al-Hussein kwamba laisa ma'suman, si maasum, lakinahu imam. Imam kwa maana finyu. Hata utawaona wakimuita mara nyingine wanamuita al-Imamu al-Hussein kwa maana khalifa. Kuna watu msimamo wa tatu wanamwangalia Imam Hussein si maasum, si imam, lakinahu shakhsun taqiyun wa sahabiyun jalilun min ali Muhammad. Ni mtu kama mtu mwingine wa kawaida, alikuwa na takwa, ni mtu mwema, ni sahaba katika masahaba na ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sijui mwazitukua hizi daraja tunavyoshuka. Kuna msimamo wa nne.
Kuna na baadhi ya watu wamtizama al-Imamu al-Hussein kwamba ni shakhsun adi. Pale nimewambia ni shakhsun taqiyun. Wao wanamwangalia ni shakhsun, mtu wa kawaida kabisa, ka ayi fardin min afradil muslimin, kama muislamu mwingine yoyote, kama mimi, kama wewe. Yukhtiu wa yusib, anaweza kupata, anaweza kukosa. Bal kad yartakibu almubiqat, bali aweza hata kufanya makosa makubwa, sio kukosa tu peke yake. Bal kad tatahakamu fihi alahwa, anaweza hata kutawaliwa na hawa. Nitawaonesha baadhi ya maneno watu wanaosema maneno haya. Anaweza hata kuwa ni mtu anapelekwa na hawa yake ya nafsi na ubinafsi, yani kiasi fulani. Sasa ichukueni misimamo minne ya kabla, alafu kiweke kisa cha Karbala mbele ya watu hawa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kutakuwa na mitizamo tofauti katika kukisoma kabisa sana. Sasa tuje kwenye mifano. Waislamu baada ya tukio la Karbala na kile kisa chote, ile historia yote iliyotendeka, walikuwa na misimamo gani kuhusu Imam Hussein alayhi salam? Ad-Doktor Al-Sheikh Ahmad Al-Waili rahimahullah, ambaye ni mmoja katika mabingwa wa mimbar za Abi Abdillah Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, asema yeye amewagawanya watu katika sehemu mbili kuhusu suala letu. Sehemu ya kwanza asema kuna watu amewaita mawqifi rathina lahu, waliposikia habari hizi zilizotokea Karbala walimuomboleza Imam Hussein, walimuhurumia, walilia, walipatwa na sikitiko kuhusu yale yaliyotokea. Akapiga mfano mmoja ni Al-Faqih Khalid bin Ma'dan, katika maulama walikuweko Sham kule Syria. Huyu wakati ruus zinaingizwa kule Syria, kichwa cha al-Imam al-Hussein alayhi salam na vitwa vya ashabu al-Imam al-Hussein zimebebwa katika rimah, zilipokuwa zaingia, yeye alikuweko kule na aliyashuhudia mambo yale. Alipoyashuhudia mambo yale, alitoa mashairi haya, mashairi ya kuonesha msimamo wake. Akasema, jau birasika yabna binti Muhammadin mutazammilan bidimaihi tazmila wa kaannama bika yabna binti Muhammadin qatalu jiharan amidina rasula qataluka atshanan walamma yarqubu fi qatlika at-tanzila wat-ta'wila wayuhalliluna bi an qutilta wa innama qatalu bika at-takbira wat-tahlila. Asema waliingia na kitwa chako yabna Rasulillah, yabna binti Muhammad, waliingia nacho Sham, mutazammilan bidimaihi tazmila, kimeloama, kimefunikwa kitwa na damu zako, ukioni kwa damu kile kitwa. Wakaannama bika yabna binti Muhammadin qatalu jiharan amidina rasula, wanajivunia wanafurahia kana kwamba washamuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema qataluka atshana, walikuwa wewe ukiwa na kiu. Walamma yarkhubu fi qatlika tanzila wat-ta'wila, hawakujali aya zilizoteremka kwenye Qur'ani. Anakusudia aya zilizokuwa zikiwasifu Ahlul Bait kama ayatul mawadda, ayatul tathhir, ayatul mubahala, zote hizi hawakuzijali.
Wayuhallilun, wanasherehekea bi an kutilta, kwamba wewe umeuliwa, lakini hawajui wa innama qatalu bika takbira watahlila, ile takbiri wanaoipiga katika kusherehekea Allahu akbar, walikuwa wakisherehekea wakipiga takbir, wakisherehekea wakifanya tahlil, yani la ilaha illa Allah. Hawajui ile takbiri wanayoipiga na ile tahlili wanayoileta ndio waliiua siku ile, si Imam Hussein, kwa sababu yule waliomuua kana yumathilu takbir wa kana yumathilu at-tahlil, ndio akatwambia qatalu bika takbira wat-tahlila. Huyu ni Khalid bin Ma'dan. Ukizisikia shairi hizi wamuona hali yake ya kinafsi, pamoja na kwamba hakwenda kushiriki yeye, hakwenda kupigana, lakini alikuwa na mauqif ya kuhurumia na kuhuzunika na lile lililotendeka. Wa pili amtaja Sheikh Ahmad al-Waili ni al-Imamu Shafi'i, mmoja katika maimamu wa al-madhahibu al-arba'a. Ana mashairi mingi kuhusu Ahli al-Bait na kuhusu Imam Hussein na Karbala. Katika mashairi yake asema al-Imamu Shafi'i kama anavyomnukuu Sheikh Ahmad al-Waili, asema wa mimma nafa naumi wa shayyaba lummati, katika mambo yalionikosesha usingizi na yakanizeesha kabla ya wakati, yakanifanya nywele zangu nyeupe kabla ya wakati. Ni mambo gani? Asema tasarifu ayamin lahunna khutubu, ni mabadiliko ya siku, na mabadiliko ya siku yanakuwa na misiba mikubwa sana. Faman muballighin anni alhusaina risalatan, je, kuna mtu anaweza kunifikishia barua yangu kwa Imam Hussein? Imam Shafi asema nataka mtu anifikishie ujumbe wangu kwa Imam Hussein. Faman muballighin anni alhusaina risalatan wa in karihatha anfusun wa qulubu, japokuwa najua kuna watu wataudhika kwa maneno haya ninayonena. Sikilizeni vizuri sana. Imam Shafi asema mimi namuomboleza Imam Hussein, na najua wakati ninapoomboleza kuna watu nafsi zao zitakuwa zinakasirika. Aendelea asema qatilun bila jurmin kaanna qamisahu sabighun bima'il urjuwani khadhibu, sema muuliwa ameuliwa bila ya dhambi, kanzu yake utafikiri imepakwa maji mekundu, yani ameloama damu. Ndio mwisho akanena in kana dhambi hubbu ali Muhammadin fadhalika dhanbun lastu fihi atubu, ikiwa kosa langu ni kuwapenda ahli albayt, basi Imam Shafi asema sina nia ya kutubia kosa hilo kabisa. Usitarajie kuna siku mimi nitatubia kosa la kuwapenda nani? Ahli albayt. Sasa Imam Shafi yurthi, anamuomboleza nani? Al-Imam al-Hussein. Mmoja katika msimamo huu, nimalize nisirefushe mifano, ni Al-Hasan al-Basri katika tabi'in. Japokuwa yeye hakushiriki katika vita, na mara nyingi Al-Hasan al-Basri ukimsoma tarikhi yake alikuwa ni mtu wa kujitenga, kukaa peke yake majabalini. Huyu alipofikiwa na habari ya mauaji, kuuliwa Imam Hussein alayhi salam, alilia, watuambia muarikhin, baka bukaan shadidan hatta ikhtalaja sidghah, alilia kilio kikali sana mpaka akaloama matavu yake haya, akaloama matozi. Kisha akasema neno lake maarufu, adhalla Allahu ummatan qatalat ibna binti nabiyiha, Mwenyezi Mungu ataudhalilisha maisha umma uliosimama kumuua mjukuu wa mtume wao. Hii ni misimamo ipo. Lakini ukizunguka sasa upande wa pili, wapata wengine hawakumuomboleza, hawakumuhurumia, bado haijawa tatizo mpaka hapo kubwa, bali walijipa nafasi ya kumkosoa na kumkejeli. Min alasaf yani. Na nitawanukulia baadhi ya maneno tuyasikilize, kwa sababu ni muhimu katika historia mambo haya tuyajue, si mapya leo.
Yakitokeza pale na pale, yalianza huko nyuma. Mmoja ni mwanachuoni maarufu anaoitwa Ibnul Arabi, ana kitabu chake ambacho akiita Al-Awasimu minal Qawasim. Huyu alikuwa na ujasiri mkubwa, akafika wakati akasema, innal Husaina qutila bisayfi jaddihi, Hussein ni sawa sawa auliwe, astahili auliwe, na aliuliwa kwa upanga wa babu yake. Kwa nini? Asema kwa sababu liannahu kharaja ala imami zamanihi, yeye aliasi imamu wa zama zake, yani Yazid. Kwa hivyo ni katika waasi. Sasa asema babu yake ndio aliyosema umma ukiwa na umoja, kukatoka mtu wa kuja kuwafarakanisha umma, mpigeni shingo yake upanga. Kwa hivyo wakatumia hadithi ya babu yake kumuua yeye. Kwa hivyo aliuliwa kwa fatwa ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gharib ajib, ujasiri kama huu. Bado zaidi ya hapo, ukija upande wa pili wapambana na Ibn Taymiyyah maarufu. Ibn Taymiyyah asema, sasa nataka murudi kwenye ile misimamo yangu minne niloieleza ile, mtakuja kuzipata hapa. Asema lam yakun fi khurujihi maslaha, Imam Hussein alipotoka kuleta mapinduzi hakukuwa na maslaha yoyote, la fi dini wala fi dunia, si maslaha ya kidini ya kiakhira yani, wala maslaha ya duniani. Hakuna maslaha aina yoyote, hata ya dunia pia hakuna. Wakana fi khurujihi wa qatlihi min alfasadi, bali kule kutoka kwake alisababisha ufisadi ambao haungepatikana lau hakufanya ile thaura. Yani alileta uchefuzi katika ulimwengu wa Kiislamu, alileta migawanyiko katika ulimwengu wa Kiislamu, na sababu ni yeye. Ibn Taymiyyah huyu huyu kabla ya hapo pia alizungumza kuhusu Imam Ali alayhi salam katika vita vyake alivyopigana Jamal, Siffin na Harawan. Asema walam yuqatil aliyun ala ta'ati llah bal qatala liyutaa huwa. Asema hakuna siku Imam Ali amepigana jihadi ili atiiwe Mwenyezi Mungu, bali jihadi yake siku zote ni atiiwe yeye. Yani ubinafsi, yani hawa ya nafsi yake, yani maslaha yake ya kibinafsi. Sijui hakusoma Qur'ani, akamsikia Mwenyezi Mungu anena wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah. Shahada kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya Imam Ali, amwambia wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa, kuna watu wameuza nafsi zao fi sabilillah, kwa ajili tu kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, sio kutaka maslaha yao. Hakusoma katika Qur'ani, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Amali yao yoyote waliokuwa wakiifanya Ahlul Bait walikuwa wakifanya kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalize mfano wa mwisho. Hawa ni wa zamani, karni ya 7, karni ya 10. Tuje karni hii ya juzi, karni ya 20. Muhadhiri mkubwa katika chuo cha Azhar, mtaalamu wa historia Ash-Sheikh Al-Khudhari. Huyu ana kitabu chake anakiita Muhadharatu Tarikhi al-Umam al-Islamia. Amesomesha katika jamia kadhaa Masri, wapi, mada ya tarikhi, na ana vitabu vingi ametunga.
Huyu alipokuja kwenye kisa cha Karbala alitoa habari hii, alisema wa ala aljumla, kiufupi tufupishe maneno tusiende huku wala huku. Fa innal Husaina akhtaa fi khurujihi hadha, hakika Hussein alikosea katika kutoka kwake na harakati zile. Alladhi jarra ala al-umma, sio tu alikosea, kutoka kwake kulileta kwa umma wabalul firqati wal ikhtilaf wa za'za'a imada ulfatiha ila yaumina hadha, alileta mipasuko na ikhtilaf na akatingisha nguzo ya umoja wa Waislamu mpaka siku hii yetu ya leo. Hizi ikhtilafu zote anapotaka kusema huyu mnazoziona na migawanyiko yote ya Kiislamu alosababisha ni nani? Kwa kauli yake, mimi siwezi kusema maneno haya. Aliyosababisha ni nani? Sasa ndugu zangu, nitatosheka hapa nisiwarefushie kuwanukulia maneno ya watu. Watu kama hawa wanaposimama mbele ya kisa cha Karbala, watarajia watasoma vipi? Watakitathmini vipi? Watatupeleka vipi? Watatupa misimamo gani katika kuenda? Hii ndio hakika. Lakini kuna baadhi ya ulama waliokuwa na insaf katika madhhabi yao hawa ambao walitoka wazi wakasema la, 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 pamoja na misimamo yetu na ikhtilafu zetu, lakini hawa jamaa wamepita mipaka katika mazungumzo yao, akiwemo ndani Ash-Shawkani, akiwemo ndani At-Taftazani, akiwemo ndani Al-Alusi, akiwemo ndani Ibnul Jauzi. Hawa wamefika wakati mpaka wakatoa maneno makali sana, wasema kuna baadhi ya wenye elimu wametusa mipaka katika kumhukumu Imam Hussein mjukuu wa Mtume, ambaye alitoka kupambana na asi mlevi anayevunda hurma ya sharia, yani Yazid. Kisha wewe watuambia sisi mtu huyu amekosea. Bali kuna wengine wamesema Mwenyezi Mungu atawafufua na wao kwa hasira. Hapa sasa ndipo mahala ambapo twapataka tupaone vizuri sana tunapokuja katika thaura ya al-Imamu al-Hussein katika kutakyimi na katika kutathmini. Na hivi hivi ndugu zangu, ndivyo hali ilivyokuwa wakati ule Imam Hussein atoka Madina. Ghaugha ni nyingi. Leo min al-asaf twaishi katika ulimwengu wa propaganda, na ilikuwa propaganda ni filosofi za kimagharibi za watu hawamwamini Mungu. Lakini leo ndani ya ulimwengu wa Kiislamu mpaka baadhi ya mashekhe wanaoketi katika mimba wanaona ni jambo la kawaida kutumia kitu kinachoitwa propaganda, kusema urongo, kuchefua. Hivi hivi ndivyo ilivyokuwa wakati ule. Lakini ataka utulivu wa akili. Siku moja katika baadhi ya mihadhara yangu, ni mambo twayajibu kila siku mpaka imekuwa ni kama alfubea, na kila ikija Muharram tunarudishwa pale pale, kila ikija tunarudishwa pale pale, lakini nataka tu kuwapa tanbihi. Nyimbo tulioizoea kuisikia ni kwamba Mashia ndio waliomuua Imam Hussein. Wanakusudia nini? Ahlul Kufa, watu wa Kufa. Kama mtafiti unayetaka kujua ukweli, napenda ujiulize maswali haya. Tukubaliane kwamba kwanza Ahlul Kufa wote walikuwa Mashia, kwanza, ambalo hilo lina mjadala. Tukubaliane pili kwamba Ahlul Kufa ndio waliomuua Imam Hussein, sawa, imekwisha kadhia yani.
Meishia hapo? Yani wewe huna jukumu kivipi? Katika miji ya Kiislamu ya wakati ule ulikuweko ni mji wa Kufa peke yake? Ha? Hakuna. Kwa hivyo kulikuwa na nini? Nihesabie miji mnaoijua. Kulikuwa na Almadinatul Munawwara, kulikuwa na Makkatul Mukarrama, kulikuwa na Basra, kulikuwa na Masri, kulikuwa, endelea mpaka mwisho. Aina kana almuslimun, tuwawate watu wa Kufa. Kuna suala la kimsingi halina jibu. Watu wa Kufa wakifika katika percentage ya Waislamu wa ulimwengu ule wote, wape asilimia kubwa, wape 10%. Hii asilimia 90 ilikuwa wapi? Ni suala la kimsingi. Hawa huku waite marawafidhi, makufari, manini, hawa walikuja wakatoka mbele ya Waislamu ulimwengu mzima, wakamtukua mjukuu wa Mtume wakamuua. Nyinyi mlikuweko wapi wengine? Iko wapi wajibu difaa an hurmati nabii? Kwa nini alikuwa na watu 73? Suala la kimsingi hili ambalo haliulizwi, haliangaziwi, lakini twatupa tu yale maneno, ni kina fulani, ni kina fulani. Lakini zile propaganda zilizoingizwa, watu wakamwata mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale wanaoitwa asakituna anil haq, walikuwa ni wengi zaidi walionyamaza na wakaridhia yale yanayoendelea, ambao hawa wana masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu asakitu anil haqi shaitanun akhras, anayenyamaza anapoiona haki ile na asiende kuitetea haki ile, huyo ni shetani. Hapa ndipo tutaka tuanze sasa. Sisi ndugu zangu, kisema sisi na kusudia atba'u ahlil bait, sisi twamtizama al-Imamu al-Hussein alayhi salam, kwanza ni imamu kwanza. Kwa nini nimenena kwanza? Kwa sababu kwetu daraja ya kidini inatangulia kuliko nasaba. Napenda kusahihisha sana, kwa sababu kuna watu wayatizama mambo haya kinasaba. Naam, nasaba inayo sharafu yake, lakini taamuli yetu, mahusiano yetu na Imam Hussein hayakujengwa tu kwamba ni mjukuu wa nani, wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, mpaka ndio pale uje utuulize, kwani ni yeye tu? Kwani kulikuwa na watoto wangapi? Kwani sada si ni wengi? Mbona mwamfanyia yeye, huyo amfanyii wengine? Masala si kullu sayyidin aliyeuliwa sisi tutaweka majalis, kwa sababu si kila sayyidi ni nani, ni imam. Masala alaqatuna maa al-Husain alaqatun i'tiqadiyya, ni mahusiano ya kiitikadi, ni imamun ma'sumun kwanza, haijalishi azaliwa na nani. Kisha engeza sharaf, ibnu binti Rasulillah, ni kijana cha binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, raihanatu Rasulillah, sayyidu shababi ahli aljanna. Hakuna kukosa, hakuna kubahatisha, mpaka tuje kwa kama angefanya hivi ingekuwa uzuri zaidi. Tujipe nafasi hizo. Kama hakwenda Kufa, kama alibaki Madina, na walikuja baadhi ya ashabi Madina wakamnasihi, wakamwambia, sisi maoni yetu twaona usitoke, baki katika mji wa babu yako.
Imam Hussein akakataa, akawaambia mimi sipelekwi na maoni yenu, mimi napelekwa na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sha Allahu an yarani qatilan wa yarahunna sabaya, mashiatullah. Kwa hivyo yeye alikuwa akitembea akijua anachofanya na akiongozwa, na alitabiriwa kama nitakavyokuja kuzungumza kesho insha Allahu Taala. Mtume alimueleza na aliwaeleza watu kwamba wewe utafika wapi na utauliwa wapi, na kabla hajafikia ni mtoto mdogo amezaliwa, Jibril alayhi salam auleta udongo wa wapi? Wa Karbala kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amwambia katika ardhi hii ndiyo mahala atakapokuuliwa huyu mjukuu wako ambaye amezaliwa ana siku au ana miezi. Jibril ashampa habari kwamba kuna matukio haya na kuna mambo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, kesho tutaingia katika kusoma utabiri uliotabiri kiswa hiki na ukatuelezea mwenendo wa hiki kisa, ambao kama vile utabiri alivyotabiriwa kwa ndoto Nabii Allah Yusuf akaoteshwa aliposema mimi naona ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin, na akatembea. Jamani, kesho nitakuja kuyarudia haya. Nabii Yusuf alikuwa yuwatembea yuwaifuata ndoto, aingizwa kisimani, auzwa, apigwa, afungwa jela, yeye yote apekeshwa na ile ndoto yake mpaka akafika pale alipotaka Mwenyezi Mungu afike. Kadhalika al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.